Anza kaka. Ukweli kabisa mtazamaji, msafara wa misa takatifu umeanza. Kwa hivyo hata kama uko kule nyumbani na kualika, kama tunavyojua, kama tunavyofanya, tusimame ili kwa pamoja tukahudhurie ibada hii takatifu ya misa. Tupige makofi.
Nalifurahi waliponiambia twende nyumbani mwa Bwana. Nalifurahi waliponiambia twende nyumbani. Nalifurahi waliponiambia twende nyumbani mwa Bwana. Twende nyumbani, oh nyumbani, twende tuingie nyumbani mwake Bwana Mungu. Inapendeza, twende twende nyumbani, oh nyumbani, twende tuingie nyumbani mwake Bwana Mungu. Nyumba ya Mungu ya kuabudiwa, njoni tukamuabudu. Nyumba ya Mungu ya kuabudiwa, njoni tukamuabudu. Nyumba ya Mungu inayopendeza, kweli imejaa. Nyumba ya Mungu inayopendeza, kweli imejaa baraka. Twende twende nyumbani, oh nyumbani, twende tuingie nyumbani mwake Bwana Mungu. Inapendeza, twende twende nyumbani, oh nyumbani, twende tuingie nyumbani mwake Bwana Mungu. Nyumba ya Mungu ni yenye amani, pia ni yenye upendo. Nyumba ya Mungu ni yenye amani, pia ni yenye upendo. Furahie nyumbani mwa Bwana, kwani ni yenye furahie nyumbani mwa Bwana, kwani ni yenye furaha. Twende twende nyumbani, oh nyumbani, twende tuingie nyumbani mwake Bwana Mungu. Inapendeza, twende twende nyumbani, oh nyumbani, twende tuingie nyumbani mwake Bwana Mungu. Tucheze ngoma vinanda kinubi, gita kayamba na zeze. Tucheze ngoma vinanda kinubi, gita kayamba, tumuimbie anayestahili, kwani ni Mungu. Tumuimbie anayestahili, kwani ni Mungu milele. Twende twende nyumbani, oh nyumbani, twende tuingie nyumbani mwake Bwana Mungu. Inapendeza, twende twende nyumbani, oh nyumbani, twende tuingie nyumbani mwake Bwana Mungu. Nalifurahi waliponiambia twende nyumbani mwa Bwana. Nalifurahi waliponiambia twende nyumbani mwa Bwana. Nalifurahi waliponiambia twende nyumbani. Nalifurahi waliponiambia twende nyumbani mwa Bwana. Twende twende nyumbani, oh nyumbani, twende tuingie nyumbani mwake Bwana Mungu. Inapendeza, twende nyumbani, twende nyumbani, twende tuingie nyumbani mwake Bwana Mungu.
Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Amina.
Bwana awe nanyi.
Awe pia nawe.
Kaka na dada zangu katika Kristo, tunamshukuru Mungu Kwa vile ametujalia nafasi nzuri hii ili tuweze kusherehekea misa hii, na nia yetu sana sana ni kuombea hali ya nchi, vile tuna jambo kubwa sana ambalo limekuba ulimwengu mzima la coronavirus inayofanya ugonjwa wa COVID-19. Tusali ili Mungu atuondolee jambo hilo ambalo ni kubwa na ni mbaya. Na tunafanya hivyo tukiwa na matumaini mengi kwamba kile ambacho kiko pamoja nasi siku ya leo, muda ujao hakitakuweko kwa nguvu ya Mungu na kwa uwezo wake. Tunataka kumwomba Mungu ili atujalie nguvu ya kushindana na jambo hili, janga kubwa ambalo limeingia katika ulimwengu, na kila mmoja wetu ameguzwa kwa njia moja au nyingine na janga hili kubwa la COVID-19. Kwa hivyo Wakristo wote na watu wa Mungu mnaoshiriki pamoja nasi katika ibada hii, tuwe na nguvu na tuombe ili Mungu atupatie wema na nguvu ya kushindana na jambo hili. Basi ndugu zangu, tujute dhambi zetu tupate kujiweka tayari kutoa sadaka takatifu. Na kugamia Mungu Mwenyezi, nanyi ndugu zangu, kwani nimekosa mno kwa mawazo, kwa maneno, kwa kutotimiza wajibu. Nimekosa mimi, nimekosa mimi, nimekosa sana. Ndiyo maana na kuomba Maria mwenye heri, Bikira daima, malaika na watakatifu wote, nanyi ndugu zangu, niombeeni kwa Bwana Mungu wetu. Mungu Mwenyezi atuhurumie, atusamehe dhambi zetu, atufikishe kwenye uzima wa milele.
Utukufu wake anayeishi na kutawala milele yote. Amina. Utukufu kwa Mungu na amani duniani kwa watu wenye mapenzi, watu wenye mapenzi mema. Utukufu kwa Mungu na amani duniani kwa watu wenye mapenzi, watu wenye mapenzi mema.
Tuombe. E Mungu, wewe ulimweka Mtakatifu Matia katika jamii ya mitume wako. Tunakuomba kwa maombezi yake utujalie sisi tuliopata pia upendo wako, tustahili kuhesabiwa miongoni mwa wateule wako. Tunaomba hayo kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anayeishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu daima na milele.
Neno lake Bwana Mungu silaha ya mapambano, mapambano. Silaha ya mapambano dhidi ya Ibilisi. Hayo ndiyo mapambano dhidi ya muovu. Neno lake Bwana Mungu silaha ya mapambano, mapambano. Silaha ya mapambano dhidi ya Ibilisi. Hayo ndiyo mapambano dhidi ya muovu. Yesu ameshinda, Yesu ameshinda mtawala. Yesu ameshinda, Yesu ameshinda mtawala.
Somo katika kitabu cha Matendo ya Mitume. Siku zile Petro alisimama kati ya ndugu zake, jumla ya majina ilipita 120, akasema, ndugu, ilipasa andiko litimizwe alilolinena Roho Mtakatifu zamani kwa kinywa cha Daudi, katika habari za Yuda aliyewaongoza wao waliomkamata Yesu. Kwa sababu alikuwa amehesabiwa pamoja na sisi, akapata sehemu ya hudumu hii. Kwa maana imeandikwa katika chuo cha Zaburi, kikao chake na kiwe ukiwa, wala asiwepo mtu mwenye kukaa humo, tena usimamizi wake autwae mwingine. Basi katika watu waliofuatana nasi wakati wote Bwana Yesu alipokuwa akiingia na kutoka kwetu, kuanza tangu ubatizo wa Yohane hata siku ile alipochukuliwa kwetu kwenda juu, inapasa mmoja wao awe shahidi wa kufufuka kwake pamoja nasi. Wakaweka wawili, Yusufu aitwaye Barsaba, aliyekuwa na jina la pili Yusto, na Mathia. Kisha wakaomba wakasema, wewe Bwana ujuaye mioyo ya watu wote, tuonyeshe ni nani aliyemchagua katika hawa wawili ashike mahali katika huduma hii na utume huu uliokukosa Yuda, Aende zake mahali pake mwenyewe. Wakawapigia kura. Kura ikamwangukia Mathia, naye akahesabiwa kuwa pamoja na mitume 11. Neno la Bwana.
Wimbo wa katikati. Amketishe pamoja na wakuu, pamoja na wakuu na watu wake. Pamoja na wakuu, pamoja na wakuu na watu wake. Amketishe pamoja na wakuu, pamoja na wakuu na watu wake. Amketishe pamoja, pamoja na wakuu na watu wake. Haleluya, enyi watumishi wa Bwana, sifuni, lisifuni jina la Bwana. Jina la Bwana lihimidiwe tangu leo na hata milele. Amketishe pamoja na wakuu, pamoja na wakuu na watu wake. Toka mawio ya jua hata machweo yake, jina la Bwana usifiwa. Bwana ni mkuu juu ya mataifa yote, na utukufu wake ni juu ya mbingu. Amketishe pamoja na wakuu, pamoja na wakuu na watu wake. Ni nani aliye mfano wa Bwana Mungu wetu aketie juu, anyenyekeaye kutazama mbinguni na duniani? Amketishe pamoja na wakuu, pamoja na wakuu na watu wake. Humwinua mnyonge kutoka mavumbini na kumpandisha maskini kutoka jaani. Amketishe pamoja na wakuu, pamoja na wakuu na watu wake. Amketishe pamoja na wakuu, pamoja na wakuu na watu wake. Amketishe pamoja na wakuu, pamoja na wakuu na watu wake.
Ni mimi nimewachagua ninyi, nikawaweka mwende mkazae matunda, na matunda yenu yapate kukaa. Haleluya.
Haleluya. Bwana awe nanyi. Somo katika Injili ilivyoandikwa na Yohane. Yesu aliwaambia wanafunzi wake, kama vile Baba alivyonipenda mimi, nami nilivyowapenda ninyi, kaeni katika pendo langu. Mkizishika amri zangu, mtakaa katika pendo langu, kama vile mimi nilivyozishika amri za Baba yangu na kukaa katika pendo lake. Hayo nimewaambia ili furaha yangu iwe ndani yenu na furaha yenu itimizwe. Amri yangu ndiyo hii, mpendane kama nilivyowapenda ninyi. Hakuna aliye na upendo mwingi kuliko huu, wa mtu kuutoa uhai wake kwa ajili ya rafiki zake. Ninyi mmekuwa rafiki zangu mkitenda niwaamuruyo. Siwaiti tena watumwa, kwa maana mtumwa hajui atendalo bwana wake. Lakini ninyi nimewaita rafiki, kwa kuwa yote niliyoyasikia kwa Baba yangu nimewaarifu. Si ninyi mlionichagua mimi, bali ni mimi niliyewachagua ninyi, nami nikawaweka mwende mkazae matunda, na matunda yenu yapate kukaa, ili kwamba lolote muombalo Baba kwa jina langu awapeni. Haya nawaamuru ninyi, mpate kupendana. Neno la Mungu.
Kaka na dada zangu katika Kristo, wapendwa wa Mungu. Nikisema hivyo wapendwa wa Mungu, nasema kile ambacho tumesikia katika somo hilo la Injili. Na somo hilo basi limeanza na maneno haya kwamba kama vile Baba alivyonipenda mimi, hivyo pia mimi nawapenda. Hata katika mwanzo wa mawazo haya ambayo nataka kugawana na ninyi, nataka kusema kwamba ukuu wa Mungu na wema wake ni kwamba anajinyenyekeza, anasawazisha mambo yote kwa upendo. Na ndio sababu hakuna haja ya kuwa na shida nyingi sana tukifikiria nini mambo yatafanyika vipi sasa hata wakati ujao, hata baada ya kipindi hiki cha coronavirus, kwa vile Mungu anavyotupenda.
Yaani Mungu anaweka sawa mambo yote. Sasa Yesu anasema hivi kwamba kama vile Baba amenipenda mimi, hivyo mimi nawapenda ninyi. Kwa hivyo fikirieni jambo hilo ambalo sio ndogo, kwamba Yesu anatupenda na pendo lile ambalo Baba yake anampenda nalo. Naona ajabu yake, kwa sababu sisi hatuwezi tukafahamu pendo la Baba kwa mwana ni kuu sana. Kwa hivyo kama mwana anatupenda na sawa na pendo la Baba, vile anapendwa na Baba, basi anatupenda mno sana. Na haiwezekani sisi tukafikiria na tukajua kwa vipi anatupenda, isipokuwa yale maneno ambayo tumesikia hapo chini yanayosema kwamba hakuna pendo lingine kuu zaidi ya mtu kujitoa mwenyewe kwa ajili ya rafiki zake. Na ni nani huyo ambaye alijitoa kwa ajili ya rafiki zake? Ni Yesu. Huyo ndiye wa kwanza tunajua kwamba alijitoa, katoa uhai wake kwa ajili yetu sisi. Kwa hivyo hivyo ndivyo anatupenda. Basi tunaona kweli anatupenda kama vile baba yake anampenda, kwa sababu toa uhai wake kwa ajili yetu. Lakini haitoshi. Yesu anasema pia, ninyi pendaneni kama vile mimi nimewapenda. Kwa hivyo kutoka kwa Baba, pendo lile la Baba likawa pendo la Mwana kutupenda. Na sisi anatuagiza sisi wenyewe kupendana kama vile yeye ametupenda. Kwa hivyo kama unaweza kufanya hesabu, naona vile tunavyotakiwa kuwapenda wengine ni sawa na vile tunatakiwa kumpenda Mungu Baba na vile Mungu Baba anavyotupenda sisi. Kwa hivyo ndio sababu nasema ni ajabu vile Mungu anasawazisha mambo. Yaani pendo ni lile lile. Pendo lake kwa Baba, kwa Mwana, pendo lake kwa kwetu, na pendo letu kwa Baba, kwa Mwana. Hayo yote Yesu akawaambia wanafunzi wake kwamba siwaiti tena watumwa, kwa sababu nimeshawafundisha mambo yote ambayo nimejua kwa Baba. Naona vile nasema Mungu, vile Mungu anasawazisha mambo. Yaani Yesu anasema sasa ninyi ni kama mimi, nimewafanya sawa na mimi. Kwa nini? Kwa sababu mmejua mambo yale ambayo Baba amenijulisha, kwa sababu nimewafundisha. Na jambo hilo wa Kristo na nyinyi wote tunashirika katika ibada hii, jambo ambalo tunaweza kuona kama haliwezekani kabisa, lakini ni kweli kwamba Mungu anatupenda sana. Pendo hilo ni kubwa sana, hata aweze kujifanya kwanza kujifanya kama mtu, halafu kuendelea hata kufa katika kifo cha msalaba akiwa mwana wa Mungu. Kwa hivyo Wakristo, kama tunajiuliza sisi, basi kwa nini matumaini yetu yako wapi? Yako katika pendo la Mungu, kwa sababu amefanya mambo yote sawa. Hakuna mtumwa, hakuna mwenye maskini kama tukimwangalia na tukifanya tukiwa na matumaini kwake, basi Wale wote ambao wana shida, wagonjwa katika Mungu, kwa Mungu ugonjwa sio jambo kubwa sana kwa Kristo. Ni watu wengi sana ambao wanakuwa wagonjwa, halafu tunaona wanapona ajabu, hata hatujui imekuwaje, kwa sababu nguvu ya Mungu ni kubwa na uwezo wa Mungu anautumia kutufanyia mema sisi, ili kutuinua tuweze kuwa hali hiyo, kama vile nasema tusawazishe naye, kutuweka karibu naye sana. Basi jambo lingine ni vile kama nilivyosema tulipokuwa tunaanza misa hivi kwamba yule mtume ambaye tunakumbuka siku ya leo, Matia, huyo alichaguliwa na mitume wengine. Mtakatifu Petro akasema kwa sababu Yuda amechukua njia yake, ameondoka, basi tuchague mmoja. Na basi wakaweka watu wawili, yule Barsabas aliyekuwa pia anaitwa kwa jina lingine, huyo pamoja pia na Matia. Wakasema, wakamwambia Mungu, wewe ndiwe unajua roho za kila mtu, utusaidie kujua ni nani umechagua. Lakini kuchagua huko ndio wao wenyewe ambao walichagua watu wawili, wakawaleta huyo Barsabas na Matia. Naona utu, chaguo la mtu, Mungu analifanya chaguo lake. Anainua fikira zetu, anainua chaguo letu, hata tuweze kufikiria kama yeye. Ndivyo Mungu anatufanyia. Basi mara nyingi tunashindwa, tunaona mambo magumu sana yakitujia, kama vile siku hizi tunasema COVID-19, mambo makubwa sana na mazito. Lakini kumbuka ya kwamba vile Mungu anatupenda ni hivi kwamba tunapomtumainia yeye, mambo yote yatakuwa sawa, kwa sababu ndivyo anapenda kutufanyia sisi. Anatupenda kama anavyompenda mwanawe, na ndivyo anataka hata sisi tupendane. Na hivyo pia basi jambo hilo ni letu pia, kufanya wengine, kuwainua wengine waweze kuwa sawa. Yaani kama una chochote kile ambacho kinaweza kumsaidia mwingine, hasa siku hizi za shida nyingi sana, kuweza kuwatolea wengine, kuwainua. Kwa sababu kwa kawaida hatuwatolei wale ambao wenye ni matajiri zaidi ya sisi. Wale ambao wako chini yetu ndio tunawainua na msaada wetu na maisha yetu na sala zetu na kile ambacho tunaweza kuwapatia. Basi kaka na dada zangu katika Kristo, huu ujumbe wa kuwaleta wengine wawe kama sisi ni Mungu mwenyewe ametuonyesha, na tunatakiwa kuwapenda wengine kama vile hata sisi tunajipenda wenyewe na vile tunavyopendwa na Kristo. Na watakia katika kipindi hiki cha uchungu mwingi matumaini mengi katika Mungu mwenye anatufanyia makuu, kwa sababu anatupenda hata zaidi ya vile tunaweza kufikiria. Kwa hivyo sisi zote, kusiwe na hata mtu mmoja anakata tamaa. Nguvu za Mungu ni zetu, uwezo wake ni wetu, na yeye anataka kutuinua kama watoto wake na kutuweka juu ili tuweze hata sisi kushiriki mema ya kimungu. Fikirini ya kwamba Mungu mwishowe anataka tuishi naye, na mbinguni ni kwake na ndiko anatuita sisi zote. Kwa hivyo nataka sisi tuishi pamoja naye na wema huo na raha hiyo ya mbinguni. Ndio sababu hii jambo la kusawazisha mambo yote. Mungu, vile sisi tunajikuta mara nyingi tuko chini sana, ni kwa sababu hatujajua sisi kuitwa wana wa Mungu ni nini. Na kuitwa wana wa Mungu ni kwamba Mungu amefanya mengi kutuinua hata tuweze kuwa pamoja, hata tuweze kuketi kando yake. Tumsifu Yesu Kristo. Tutatoa sasa sala za waamini. Tuinuke. Mungu Mwenyezi wa milele, tunakushukuru kwa vile umetufanya watoto wako. Sisi ni wana wako wa kujichagulia, na unataka tuwe tuketi pamoja na mwana wako Yesu Kristo. Tujulishe kila siku ya kwamba pendo lako ni kuu, na pendo hilo ndilo linatuinua ili hata sisi tuweze kuwainua wengine. Bwana utusikie. Tunaweza kuongeza sala nyingine.
Ngai kĩhoti yothe na wa mĩndĩ, twagũcokeria ngatho nĩ mawega maingĩ marĩa ũtũheaga. Nĩtũrakũria ũthiĩ na mbere na kũrathima bũrũri witũ, makĩria ihinda-inĩ rĩrĩ tũkoretwo twĩna mũrimũ ũyũ wĩkuo. Tũhe hinya wa gwĩtĩkia atĩ wĩ hamwe na ithuĩ na ndũtũtiganĩirie, na tũhe hinya wa kũgĩa na mwĩhoko atĩ mũrimũ ũyũ nĩ ũgũthira na ũtũũro witũ nĩ ũgũcokerera ũrĩa ũbataire. Bwana utusikie.
Bwana tunakuomba utusikie.
Tutasali kwa lugha ya Kiitaliano. O Dio, ti preghiamo che attraverso il tuo grande amore e misericordia ad aiutaci a superare tutte le sfide che viviamo in tutto il mondo, il coronavirus. Dacci la tua grazia ad incrementare la nostra speranza. E Bwana, twakuomba utusikie.
Bwana tunakuomba utusikie.
Nitaomba kwa lugha ya Kispanyol. Dios Todopoderoso, te agradecemos por todo lo que tú has hecho para con nosotros. Nos ha dado la gracia de la vida y en este momento de dificultad, momento difícil que muchas personas en el mundo han perdido hasta la fe en ti. Te pedimos que nos ayude, nos recuerde, como nos ha dicho en tu palabra, que nos ama. Y el amor que tú tienes con nosotros es el mismo amor que tú quieres con cada uno de nosotros. Ayúdanos a tener la fe en ti, la fe en nosotros, que este coronavirus puede terminar, porque tú tienes la fuerza de terminar y tú tienes el gran amor para cada uno de nosotros. Tunakuomba.
Bwana tunakuomba utusikie. Sasa tuombe, tuulize maombezi yake mama yetu. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, tuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Mungu Mwenyezi wa milele, sala zetu ni nyingi hata zaidi ya zile ambazo tumetaja.
Unajua shida zetu, unajua haja zetu. Tunakuomba utuzidishie imani ili katika kipindi hiki cha uchungu mwingi wa COVID-19 tuweze kuendelea katika maisha bila kusita, bila kukosa chochote. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristu Bwana wetu.
Sifa zako.
Salini ndugu, ili sadaka yetu ikubaliwe na Mungu Baba Mwenyezi.
Bwana apokee sadaka mikononi mwako kwa sifa na utukufu wa jina lake, na pia kwa mafaa yetu sisi na mafaa ya kanisa lake takatifu.
Ee Bwana, uzipokee dhabihu za kanisa lako zinazotolewa kwa heshima katika sikukuu hii ya Mtakatifu Matia, na kwa hiyo utuimarishe kwa nguvu ya neema yako. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Bwana awe nanyi.
Awe pia nawe.
Inueni mioyo. Tumshukuru Bwana Mungu wetu.
Ni vema na haki.
Ni vema na haki tukushukuru daima na popote, Bwana Baba mwema, Mungu mwenyezi wa milele. Wewe uliye mchungaji wa milele, huachi kundi lako, bali walilinda siku zote kwa maombezi ya mitume wako watakatifu, lipate kuongozwa na mawakili wale wale wa mwanao uliowaweka kuwa wachungaji wa kundi hilo. Kwa hiyo sisi pamoja na majeshi yote ya malaika wa mbinguni twaimba wimbo wa utukufu wako tukisema bila mwisho.
Takatifu, takatifu, Mungu wa majeshi,
E Bwana, kweli u mtakatifu na kila kiumbe kilichoumbwa nawe kinakusifu kwa haki. Maana kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao na kwa uwezo wa Roho Mtakatifu unatia uzima na kutakasa vitu vyote, wala huachi kuwakusanya watu kwako, ili toka mawio ya jua hata machweo yake wakutolee sadaka safi. Basi tunakusihi e Bwana, uzibariki dhabihu hizi tunazokutolea, upende kuzitakaza kwa Roho wako, ili zigeuke kuwa mwili na damu ya mwanao Bwana wetu Yesu Kristo, aliyetuamuru tuadhimishe mafumbo haya. Usiku ule alipotolewa, yeye mwenyewe alitoa mkate, akakushukuru, akakutukuza, akaumega, akawapa wafuasi wake akisema, twaeni mle wote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu. Hivyo hivyo baada ya kula, akatwaa kikombe, akakushukuru, akakutukuza, akawapa wafuasi wake akisema, twaeni mnywe wote, hiki ni kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa kunikumbuka mimi. Hili ni fumbo la imani.
Kristo alikufa, Kristo alifufuka, Kristo atakuja tena. Hili ni fumbo la imani. Kristo alikufa, Kristo alifufuka, Kristo atakuja tena.
Kwa hiyo e Bwana Na tunapokumbuka mateso ya huyo mwanao na kufufuka na kupaa kwake mbinguni, tunapogojea na kuja kwake mara ya pili, tunakutolea kwa shukrani sadaka hii yenye uzima na utakatifu. Tunakuomba uiangalie na kuikubali hii sadaka ya kanisa lako uliotaka kutulizwa nayo. Utujalie sisi tunaolishwa mwili na damu ya mwanao, tujazwe na Roho yake Mtakatifu, ili tuwe mwili moja na roho moja katika Kristo.
Yeye atufanye sisi tuwe kwako sadaka ya milele, ili tuweze kupata urithi pamoja na wateule wako. Maria Mungu, Mtakatifu Yosefu mchumba wake, na mitume mashahidi wako wenye heri, Mtakatifu Matia na watakatifu wote ambao daima wanatuombea kwako. Tunakuomba e Bwana, sadaka hii ya kupatanisha nawe ilete amani na wokovu duniani kote. Uliimarishie kanisa lako imani na mapendo hapa duniani, yaani mtumishi wako Baba Mtakatifu wetu Francesco, Askofu Mkuu Mwadhama Kardinali John Njue, pamoja na taifa lako lote. Usikilize kwa wema sala za jamaa hii iliyo hapa mbele yako. E Baba mwema, kwa huruma yako wakusanye kwako wanao wote waliotawanyika popote duniani. Uwapokee katika ufalme wako ndugu zetu marehemu na wote walioaga dunia katika hali ya neema. Nasi tunatumaini kujawa na utukufu milele katika ufalme wako. Utujalie hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu, aliye asili ya mema yote.
Kwa njia yake, pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, unapata heshima na utukufu wote daima na milele.
Amina.
Tusali kwa imani ile sala aliyotufundisha Bwana wetu. Baba yetu uliye mbinguni,
Jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike,
utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, tusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe maovuni. Ee Bwana, tunakuomba utuopoe katika maovu yote, utujalie kwa wema amani maishani mwetu, utuepushe daima na dhambi kwa huruma yako, tusifadhaishwe na jambo lolote, tungojee kwa matumaini kurudi kwake mkombozi wetu Yesu Kristo.
Kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele.
E Bwana Yesu Kristo, uliyewaambia mitume wako, na waachieni amani, na wapeni amani yangu, usizitazame dhambi zetu, ila tu imani ya kanisa lako. Ulijalia amani na umoja kama yalivyo mapenzi yako. Unaishi na kutawala daima na milele. Amani ya Bwana iwe daima nanyi.
Iwe pia nawe.
Tutakiane amani.
Give me peace, my dear Lord of glory. Give me peace, give me peace, give me peace, my dear Lord of glory. Give me
Huyu ndiye mwana-kondoo wa Mungu aondoaye dhambi za dunia. Heri yao walioalikwa kwenye karamu ya Bwana. Ee Bwana, sistahili uingie kwangu, lakini sema neno moja tu na roho yangu itapona.
Yesu wangu, nijongee meza yako, unisamehe dhambi Mwokozi, uje rohoni mwangu uniokoe. Toka ndani yangu, nami nikae ndani yako, ili nipate amani tele, ndani ya roho yangu nifarijike. Wewe Bwana wanijua, hata nafsini mwangu, wewe ndiwe tabibu pekee wa roho yangu, tena ndiwe kimbilio langu. Wewe Bwana wanijua, hata nafsini mwangu, wewe ndiwe tabibu pekee wa roho yangu, tena ndiwe kimbilio langu.
Tazama Yesu wangu, ninajongea karamu yako. Pengine kwako Bwana sikustahili kuijongea. Unihurumie Yesu wangu, unisamehe.
Yesu wangu, nijongee meza yako, unisamehe dhambi Mwokozi, uje rohoni mwangu uniokoe. Toka ndani yangu, nami nikae ndani yako, ili nipate amani tele, ndani ya roho yangu nifarijike. Wewe Bwana wanijua, hata nafsini mwangu, wewe ndiwe tabibu pekee wa roho yangu, tena ndiwe kimbilio langu. Wewe Bwana wanijua, hata nafsini mwangu, wewe ndiwe tabibu pekee wa roho yangu, tena ndiwe kimbilio langu.
Mwanadamu wangu siwezi kuficha kwako Bwana, unihurumie Yesu wangu, unisamehe. Niruhusu Yesu wangu, nijonge meza yako, unisamehe dhambi Mwokozi, uje rohoni mwangu uniokoe. Njoo kaa ndani yangu, nami nikae ndani yako, ili nipate amani tele ndani ya roho yangu nifarijike. Wewe Bwana wanijua, hata nafsini mwangu, wewe ndiwe tabibu pekee wa roho yangu, tena ndiwe kimbilio langu. Wewe Bwana wanijua, hata nafsini mwangu, wewe ndiwe tabibu pekee wa roho yangu, tena ndiwe kimbilio langu. Niwaze Yesu wangu, uniongoze udhaifu wangu, sina cha kujitolea mbele yako Yesu wangu, unihurumie Yesu wangu, unisamehe. Niruhusu Yesu wangu, nijonge meza yako, unisamehe dhambi Mwokozi, uje rohoni mwangu uniokoe. Njoo kaa ndani yangu, nami nikae ndani yako, ili nipate amani tele ndani ya roho yangu nifarijike. Wewe Bwana wanijua, hata nafsini mwangu, wewe ndiwe tabibu pekee wa roho yangu, tena ndiwe kimbilio langu. Wewe Bwana wanijua, hata nafsini mwangu, wewe ndiwe tabibu pekee wa roho yangu, tena ndiwe kimbilio langu.
Tazama Yesu wangu, ninajongea karamu yako, pengine kwako Bwana sikustahili kuijongea. Unihurumie Yesu wangu, unisamehe.
Niruhusu Yesu wangu, nijonge meza yako, unisamehe dhambi Mwokozi, uje rohoni mwangu uniokoe. Njoo kaa ndani yangu, nami nikae ndani yako, ili nipate amani tele ndani ya roho yangu nifarijike. Wewe Bwana wanijua, hata nafsini mwangu, wewe ndiwe tabibu pekee wa roho yangu, tena ndiwe kimbilio langu. Wewe Bwana wanijua, hata nafsini mwangu, wewe ndiwe tabibu pekee wa roho yangu, tena ndiwe kimbilio langu.
Tuombe. E Bwana, usiache hata mara moja Kutujaza neema zako sisi familia yako. Tunakuomba kwa maombezi yake Mtakatifu Matia, tustahili kupata urithi pamoja na watakatifu katika mwanga wa milele. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Nataka kutoa shukrani kwa kuchukua nafasi kutoa shukrani kwa wale ambao tumeshiriki pamoja katika ibada ya leo. Tuendelee kuombeana na kuwa na matumaini mengi katika upendo wa Mungu. Tuombee nchi yetu Kenya ili tuweze kuendelea na kuendeleza mipango mizuri ambayo imepangiliwa na nchi yetu ili tuweze kupigana na kushinda janga hili kubwa na mbaya la COVID-19. Kwa hivyo asanteni sana na Mungu awabariki nyote. Bwana awe nanyi. Mungu Mwenyezi awabariki Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Nendeni na amani kumpenda na kumtukuza Mungu. Misa imekwisha. Aleluya, aleluya.
Niseme nini basi juu ya mama, Mama Bikira Maria, mama mpendelevu, mama mwenye rehema. Niseme nini basi juu ya mama, Mama Bikira Maria, mama mpendelevu, mama mwenye rehema.
Wakati wa majaribu mwombezi wetu ni Maria mama yetu. Wakati wa mashaka kimbilio letu ni Mama Maria.
Niseme nini basi juu ya mama, Mama Bikira Maria, mama mpendelevu, mama mwenye rehema. Niseme nini basi juu ya mama, Mama Bikira Maria, mama mpendelevu, mama mwenye rehema.
Mama uliyeumba pasipo dhambi ya asili, mama yetu, ukamzaa mwana mkombozi wa ulimwengu Maria.
Niseme nini basi juu ya mama, Mama Bikira Maria, mama mpendelevu, mama mwenye rehema. Niseme nini basi juu ya mama, Mama Bikira Maria, mama mpendelevu, mama mwenye rehema.
Mama wa mkombozi, mnara wetu wa mbinguni, mama yetu, mwangaza wetu sisi tunaosafiri gizani, Maria.
Niseme nini basi juu ya mama, Mama Bikira Maria, mama mpendelevu, mama mwenye rehema. Niseme nini basi juu ya mama, Mama Bikira Maria, mama mpendelevu, mama mwenye rehema.
Shika mkono wangu nionyeshe njia ya kweli mama yetu, nifike kwa mwanao anapoketi uwinguni Maria.
Nini basi juu ya mama Bikira Maria, mama mpendelevu, mama mwenye rehema. Niseme nini basi juu ya mama Bikira Maria, mama mpendelevu, mama mwenye rehema.
Moyo wangu funguka,
Moyo wangu funguka,
moyo wangu funguka,
moyo wangu funguka, moyo wangu funguka, kufuli la moyo legea kidogo, ili Bwana Yesu aingie moyoni. Kufuli la moyo legea kidogo, ili Bwana Yesu aingie moyoni.
Nataka kitu gani ewe moyo?
Ufunguke
Bwana Yesu apate kuingia.
leo,
Niimbe wimbo gani ewe moyo?
ufunguke
Bwana Yesu apate kuingia.
leo. Moyo, moyo, moyo wangu funguka, moyo, moyo, moyo wangu funguka. Nione huruma ewe moyo, moyo wangu tulia kwa Yesu. Moyo, moyo, moyo funguka, moyo, moyo, moyo funguka.
Moyo wangu funguka,
Moyo Kidogo ili Bwana Yesu aingie moyoni, kufuli la moyo legea kidogo ili Bwana Yesu aingie moyoni.
Wataka kitu gani ewe moyo?
Ili ufunguke
Bwana Yesu apate kuingia.
leo,
Niimbe wimbo gani ewe moyo?
ili ufunguke
Bwana Yesu apate kuingia.
leo. Moyo, moyo, moyo wangu funguka, moyo, moyo, moyo wangu funguka. Fungua masikio wewe moyo, Bwana Yesu anabisha hodi, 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 moyo funguka, hodi, hodi, moyo funguka.
Moyo wangu funguka,
Iye, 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 lelele, iye.
Moyo wangu funguka,
Moyo wangu funguka,
moyo wangu funguka,
iye, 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 lelele, iye.
Moyo wangu funguka,
Moyo wangu funguka, kufuli la moyo legea kidogo ili Bwana Yesu aingie moyoni. Kufuli la moyo legea kidogo ili Bwana Yesu aingie moyoni.
Wataka kitu gani ewe moyo?
Ili ufunguke
Bwana Yesu apate kuingia.
leo,
Niimbe wimbo gani ewe moyo?
ili ufunguke
Bwana Yesu apate kuingia.
leo. Moyo, moyo, moyo wangu funguka, moyo, moyo, moyo wangu funguka.
Haya, tazameni ninyi wenyewe,
Mungu wangu mwenye nguvu ametenda yote,
hata magumu yasiyofanyika.
Mungu wangu mwenye nguvu ametenda yote, ameweza yametimia, ameweza yametimia, ameweza yametimia, ameweza yametimia, ameweza yametimia, ameweza yametimia.
Yote.